Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu kifungo cha miaka 99 jela Salma Mntambo baada ya kupatikana na hatia katika mashtaka 17 ikiwemo kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Miaka hiyo 99 inatokana na makosa 14 ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ambapo kwa kila kosa amehukumiwa miaka 6 jela, huku katika makosa matatu ya kutoa nyaraka za uongo kila kosa akihukumiwa miaka 5 jela. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Mfawidhi Kelvin Mhina ambapo amesema amepitia sababu za upande wa mashtaka na utetezi katika kesi hiyo. Hivyo katika makosa matatu ya kutoa nyaraka za uongo mshtakiwa atatumikia kifungo cha miaka 5 jela kwa kila kosa. Pia katika makosa 14 ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu mshtakiwa atatumikia kifungo cha miaka 6 jela kwa kila kosa. Katika nukuu yake, Hakimu Mhina amesema kuwa huu ndio uamuzi wa mahakama, lakini mna haki ya kukata rufaa. Kuhusu swala la fidia, nitatafakari na kufanya utafiti ili nije kutoa oda ambayo ni sahihi. Hivyo Oktoba 2 mwaka huu nitaitoa hiyo oda. Hata hivyo, Hakimu Mhina aliamuru mshtakiwa huyo atumikie vifungo hivyo sambamba, hivyo mshtakiwa atakwenda jela miaka 6. Mshtakiwa huyo alikuwa akikabiliwa na mashtaka 24. Hata hivyo ametiwa hatiani katika mashtaka 17 yakiwemo ya kutakatisha fedha jumla ya shilingi bilioni 1 kutoka kwa Ridwan Mringo, huku akijua fedha hizo zimetokana na zao la makosa tangulizi ya kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kuwasilisha nyaraka za uongo. Katika kosa la kugushi, mshtakiwa Mntambo anadaiwa kati ya Juni mosi 2003 na Oktoba 31, 2011 maeneo yasiyojulikana wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam, kwa nia ya udanganyifu aligushi risiti yenye namba 001226 ya tarehe 10 mwezi wa 6 2003 ili kuonyesha kwamba Ridhwani Mringo alinunua nyumba ya shirika la nyumba iliyopo plot namba 710 mtaa wa Mfaume Upanga kwa shilingi milioni 70 wakati akijua ni uongo. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu na kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota yako nguvu Mikandaba.